Hakuna lolote kwa Shirko. Shirko hakuna chochote ambacho amefanya. Amepotea kule, mwambie arudi kule. Kwa sababu kama ni Dazla, mimi namjua Dazla, mimi Dazla. Alikuwa Dazla mwanangu mazana kuja juu mpaka yaani ulikuwa ukiangalia hivi nyimbo zake. Ah, basi hapa alikuwa ni msanii ndo anataka kutoboa hapa Mombasa. Alikuwa yeye ndo anatoboa.
Jasho la kuku.
Kama kawaida.
Inakuwaje bro?
Poa poa kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mbona leo kofia iko straight, tumezoea na kwa upande hivyo bana?
Wajua wazee ni tunasema sijui ni star mwingi sijui nini sawa. Hapo fresh hapo.
Eh bwana, sasa ndo sasa tunakuona fresh kabisa. Tuko poa director.
Au sawa.
Sasa mwanangu, kuna mchakato ulikuwa umeendelea tokea wiki juzi, wiki jana, Dazla kuingia Shirko, tukaambiwa kwamba alikuwa anapigwa vikebe kule. Wewe hujatoa kauli yako kuhusiana na mchakato mzima mzee wangu.
Mimi kama kauli yangu mimi nilikuwa lazima nitatoa kwa sababu mahali ambapo kuna uchafu unatengenezwa mimi lazima mimi nitaongea kama kawaida yangu. Na ni kweli kwa sababu ukiangalia kweli Dazla nyimbo zake za zamani kwa zinapigwa na sasa hii ni tofauti sana. Kwa sababu ukiangalia nyimbo zake zilikuwa zinapigwa kwa ni nyimbo ambazo zina hit ile mbaya sana kabisa. Lakini sasa hii nyimbo ambazo zinapigwa mazee hata sielewi kama, kwa sababu mimi nasikia kama ni makayamba kata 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 alafu na mabamba kwa wingi. Sasa nikitaka neno hivi ati zina nani ni Shirko. Sasa wajua mimi hata Shirko mwenyewe nilikuwa hata sijamtambua Shirko ni nani. Mimi nilikuwa najua Shirko mwenyewe ni mwimbaji anaimba ndugu yangu na kina Amuri sijui hawa. Lakini ati yeye ni producer sawa, ni producer lakini nyimbo zake ambazo alifanya mpaka Dazla zote zina yani siku hizi apiga makayamba. Na mimi namwambia bana.
So unajaribu kumaanisha kwamba alikuwa hapigiwi makayamba na T-Hits, alikuwa kwa sasa hivi venye yuko huku kwa Shirko ndo kwenye anapigwa makayamba kuna vikebe.
Kule alikuwa anapigiwa mziki kweli. Ulikuwa ukisikia moto Dazla basi wasikia kabisa yani wewe. Ah, basi mwanangu mazee basi mshikaji ndo huyo mazee ndo anawakilisha kweli. Lakini sasa hii akipiga Dazla akiangalia hizo nyimbo zinapigwa hata zingiliani kabisa bana. Yaani makayamba kwa wingi yani. Ukiangalia kabisa mazara ni kelele, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Ushaona? Sasa bana huyo anadanganywa kama huyo. Cha msingi bana Dazla hata ile angerudi kule kule. Kwa sababu arudi kule kule na yeye apige kama wao wenzake, kwa sababu wajua wasanii kwetu hapo Mombasa hata sijui kama wana tamaa gani.
Yeye na arudi.
Yaani mahali mazao nao umesikika vizuri, hati wewe unakimbilia unaenda mahali kwengine. Sasa siangalie mwanzo katika nani vile inavyonaniwa. Lakini wao wanachukuliwa ukiangalia hivyo unaharibiwa. Zamani alikuwa anawika, alikuwa ni star mwingine mkali sana Dazla. Lakini sasa hakuna lolote ambalo linaendelea. Naona maana ukiangalia nyimbo yake inaimba vingine ameimba vizuri, alafu yeye mwenyewe apiga vibamba kweli. Shaona na vivuti kwa wingi.
Shirko huyo ama nani?
Ni Shirko, yeye anapiga vivoti, vibamba, makayamba. Sasa wewe ukiangalia muziki ndugu yangu, kwenda rudi kule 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 zamani ya zamani zamani za kale. Muziki mazee siku hizi mazee ume nani ndugu yangu, umekuja juu. Tunaangalia vitu ambavyo vinapigwa sahihi. Lakini Shirko bwana hapo ni kudanganya wenzake hapo makayamba hapo ndugu yangu. Mimi namwambia ukweli. Apige muziki wa kueleweka, si makayamba tu na vivoti kwa wingi hapa. Sasa ni ya nini ndugu yangu? Alafu na huyu director mwanano ambaye nani alikuwa producer T-Hits.
Producer T-Hits.
Aache ule ujinga wa yani yeye ni producer alafu yeye hati ni msanii anaenda imba na vitambi vyake tu pale. Sasa hilo ukiangalia si ni kama anapoteza.
Tena vateli kule.
Tena hata ameenda jitoa kitambi hata anaimba. Sasa wewe utakuwa sasa wewe umeanza yani wewe umepanda juu, warudi tena nyuma tena. Sasa hapo watupotosha ndugu yangu ama hapo watupandisha.
Wewe unasema kwamba 10 over 10 alienda kuonesha vitambi nini kurukaruka. Ina maana performance yake ikoje?
Performance yake ilikuwa hata haieleweki. Ile mazali chemsha ile mbaya. Yule sasa mazali ni producer mkubwa na angalia mambo ya producer, mambo ya kuimba za cheo wasanii ambao wanaweza na ile kazi. Sasa hapo amefikia si kama pale pale mwananio sasa hii. Sasa atoke kwenye hiyo nanio apande ananio afanye nanio producer lakini achane na mambo ya nanio mambo ya kuimba. Ya kuimba haingiliani kabisa. Na vile alikuwa anapiga zile show zake za kinanio pale ilikuwa haieleweki kabisa. Yaani hata haikueleweka ni show gani. Mwambie aache afanye muziki yani afanye nani kama kawaida, ile kawaida yake ambayo sisi tunamjua tunamtambua. Producer. Achukue kina Dazla afanye kazi, lakini sio watoto anapotea. Huyu mtoto unamjenga alafu baadaye unampoteza, sasa ni ya nini?
So unahisi kwamba Dazla kule ambako ameenda Shirko Media atapotea ama ndo atakuwa?
Ah, kule anapotea ndugu yangu.
Kwa nini?
Ah, kule anapotea. Hakuna lolote ambalo linaendelea ndugu yangu. Kwa sababu kama ni Dazla, mimi namjua Dazla, mimi Dazla. Alikuwa Dazla mwanangu mazana kuja juu mpaka yani ulikuwa ukiangalia hivi nyimbo zake. Ah, basi hapa alikuwa ni msanii ndo anataka kutoboa hapa Mombasa. Alikuwa yeye ndo anatoboa. Lakini sasa amerudi nyuma kabisa, hata haeleweki tena. Ushaona? Sasa mwambie kule kule kwa zamani mwanangu arudi kule kule yule bwana mkubwa.
Sababu wasanii wa kwetu hapa wananishangaza ndugu yangu. Wana tamaa nyingi za kuenda na kurudi, mara wanapanda huko wanaenda huko, haieleweki.
Ametoa EP huko kwenye Shirko Media, kuna EP na ngoma kama 5. Unahisi kwenye ile EP zile ngoma kuna moja ambayo inaweza ikashinda Kide Kide?
Nakuambia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo EP yake ambayo alitoa, aweke EP na aweke tu na nyimbo 5 tu. Ushaona nyimbo 5 huku za Shirko na nyimbo 5 za nanio. Alafu sasa ziko kwa meza. Zipigishwe pale watu waangalie, kama utasikia wewe. Utasikia zile za zamani ndo zina hit kuliko za sasa. Pale hakufanya lolote pale, hakuna kitu pale ambacho alifanya. Ukiangalia kabisa producer alimpigia nyimbo zake zote, yani neno beat zake, yani zile neno zake ziko chini kabisa. Ni makayamba tu, hata ile ya zamani Kibe Kibe ilikuwa ni nyimbo ambayo imehit mwanangu. Na kwamba ilikuwa nikiketi hivi mwanangu, ukiangalia sema dogo mazana kuja fiti. Lakini sasa hii hakuna lolote ambalo linaendelea. Wasanii mazee sijui wana tamaa gani ndugu yangu. Lakini naomba hizo nyimbo alafu ziangaliwe juu ya meza kama utaziona nani ni ipi ambayo ina hit. Lakini ukiangalia upande wa nani huko hakuna lolote. Hakuna lolote kwa Shirko. Shirko hakuna chochote ambacho amefanya. Amepotea kule, mwambie arudi kule.
Jasho la kuku ameongea.
Jasho la kuku ameongea kama kawaida yangu. Mimi huwa nawaambia ukweli na wapaka ukweli. Kwa Shirko pale amepotea, amepotea baba, amepotea pale. Hakuna lolote ambalo anafanya pale, amepotea.